Baadhi ya wazazi na wafanyabiashara wameiomba serikali kuingilia kati suala la utaratibu wa baadhi ya shule kuwalazimisha wazazi kununua vifaa shuleni ambavyo vinaonekana kuwa ni ghali ikilinganishwa na uhalisia ya sokoni, kama anavyotueleza Innocent Alois.
Ni msimu wa maandalizi ya shule kwa mwaka wa masomo 2024, na hapa ni katika mtaa wa Makoroboi, mtaa maarufu kwa biashara ndogo ndogo. Miongoni mwa bidhaa ambazo zinauzwa hapa ni pamoja na vifaa vya shule kuanzia madaftari, uniform pamoja na vinginevyo. Lakini nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wao wamezungumzia hali ya biashara ukilinganisha na msimu wa mwaka jana.
Kwa mwaka huu iko slow kidogo, lakini sio mbaya, lakini tumechukua chukua. Tumepata hela kama hivyo kupata nani ada za shule za watoto, sio mbaya. Siwezi nikazungumzia kwamba imekuwa mbaya sana, japokuwa haijachangamka vizuri.
Lakini kwa kweli msimu huu biashara ni ngumu. Yaani kila mtu anayekuja anakuambia hana hela, hali ngumu, kila mtu anayekuja yoyote analia hali ngumu.
Lakini kwa ujumla vitu bei vimepanda, na sana sana vifaa vya shule watu wanatofautiana, kuna wengine wamepandisha sana, kuna wengine kidogo, kuna wengine wana bei za kawaida. Kwa hiyo inategemea umeenda duka gani, lakini hali si shwari.
Lakini swala moja ambalo limeibuka katika kipindi cha mwaka huu ni hili la baadhi ya shule kujiingiza katika biashara za vifaa vya mashuleni.
Sasa hilo ni swala la serikali inatakiwa iangalie. Kwa sababu wanapo nani, kama mtu yeye ana shule, amefungua shule na analazimisha mzazi anunue pale pale, unajikuta sweta huku mitaani sweta inanunuliwa shilingi 10,000. Yeye pale shuleni analazimisha sweta pale kwamba shilingi 15,000 au 14,000. Kwa hiyo unajikuta anampiga yule mzazi, unakuta sketi ya shule huko mitaani inauzwa shilingi 8,000. Pale shuleni anaambiwa mzazi shilingi 10,000. Kwa hiyo unajikuta sisi wazazi pale vile vifaa vya pale shuleni wanapigwa wazazi. Kwa hiyo hilo swala inatakiwa serikali ikae chini iangalie.
Kama sweta unaambiwa ununue shuleni, tai unaambiwa ununue shuleni, shule zingine hadi madaftari wanakuambia uchukulie pale. Kwa hivyo unaweza ukakuta huku mjini sweta wanauza 20,000, kule shuleni wanauza 30,000. Unaona, kwa hivyo gepo ya shilingi 10,000 ni hela kubwa sana. Wahusika waingilie kati. Mtoto anatakiwa aende shule na madaftari, aende shule na uniform, alipe ada, basi. Kwa nini shule sasa iingie kwenye biashara ya vitu vingine wakati wao biashara yao ni elimu? Kwa hiyo nadhani wahusika waingilie kati.
Hayo ni kwa uchache kutoka katika jiji hili la Mwanza, lakini kubwa tuendelee kuandaa watoto wetu kuelekea msimu mpya wa masomo 2024. Naitwa Innocent Alois wa Azam News.